Allegedly robbed an M-Pesa shop in Kabete, Kiambu County. One of the suspects was lynched by members of the public, while the second was shot dead after he hijacked a matatu, directing it elsewhere. According to those who witnessed the incident, the public intercepted and lynched the first suspect as he tried to speed away from the scene on a motorbike. His colleague, who was also armed, was shot by the administration police officers along the Kikuyu Road.
Ajali kutokezea, wale watu wawili ambao walikuwa kwenye pikipiki, wakati pikipiki ilianguka, wananchi waliweza kushuhudia bunduki ambayo ilikuwa imeanguka kutoka kwa mmoja wao pamoja na marisasi. So papo hapo waliwashuku, na kwa sababu ya jinsi walivyo jibeba, mmoja wao akachukua bunduki mbio mbio na huyu mwingine wakiwa katika ile harakati ya kutoroka.
Na ni pahali kwingi walikuwa naiba na hizi pikipiki, na tulikuwa tunashindwa hawa wakora tutawapataje? Lakini siku ya leo tunashukuru Mungu wamepatikana. Hata wale wa customer tulikuwa tunawabeba walikuwa wanaogopa watu wa bodaboda.
Is asking the government to halt the ongoing security operation in the area. Governor Simon Kachapin and Kapenguria Member of Parliament Samuel Moroto argue the operation would negatively affect the coming elections by not locking out a huge chunk of potential voters from taking part in the poll. The leaders, however, urged the government to provide adequate security to guarantee locals of their security. They also asked security officers to ensure they do not use excessive force in carrying out the exercise.
Kwamba President Uhuru amekosea, ni wale wameambiwa kwenda mtekeleze kazi hapa hivi, ndio wanaenda wanatumia excessive power. Power ya bunduki. Kwa hivyo nafikiri kila mtu ameona hiyo, hata president ameona, hata nani ameona, waje tuchunguze hawa na wapepe mzigo yao, sio serikali. Sasa mimi sasa nikiwa mjumbe ambaye nasimama kwa upande wa Jubilee, mimi sijaambia mtu aenda uua mtu. Kwa hivyo wale, lakini sasa ni jukumu letu kufuatilia na kuona kwamba ni nani ambaye amefanya. Hata wale wakora waliua askari, lazima tuambie wananchi wa pale, muonyeshe ni nani ambao walifanya, na lazima wataonyesha, kwa sababu mwananchi, kila mtu yuko chini ya sheria, hakuna mwingine yuko, na hakuna mtu ambaye anafaa kufa. Sisi wote tuna maisha mpaka mwisho Mungu achukue mtu.
Ningeomba serikali yetu kuu ichukue sana tahadhari wakati huu, waweke ulinzi vizuri sehemu zote, kuona kwamba tuko na security ya kutosha, na wachukue hatua kali kwa ile mtu yote ambaye atavunja sheria, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja ambaye anaweza kuchochea wananchi.
Church leaders in Nakuru have called on Kenyans to unite and accept the outcome of the August election.